Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Katika ujumbe wake wa mwaka mpya, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametaka kukomeshwa kwa vita huko Gaza. Ikumbukwe kwamba Cyril Ramaphosa wakati wa kuanza kwa vita katika ukanda wa Gaza ni moja kati ya viongozi ambao walikemea sana juu ya vita hivyo. Lakini pia baada ya kile kilichofanywa na Israel kupitia jeshi lake la IDF, Afrika Kusini ni moja kati ya mataifa ambayo yalishitaki Israel katika mahakama ya uhalifu wa kivita ICC. Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini kwa mara nyingine tena ametoa mwito wa kukomeshwa haraka vita dhidi ya wananchi wa Gaza, na amesema hayo kwenye ujumbe wake wa mwaka mpya aliyoutoa siku ya Jumanne usiku. Katika sehemu ya ujumbe wake huo, Rais Ramaphosa amesema wakati mgogoro wa Mashariki ya Kati ukiendelea na mauaji ya umati yakiendelea kufanywa na Israel dhidi ya watu wa Gaza, sisi pia tunaendelea kutoa mwito wa kukomeshwa vita mara moja. Aidha, kwa mara nyingine tena amesisitiza kuwa Afrika Kusini itaendelea kusimama kidete kuunga mkono mapambano ya wananchi wa Kipalestina. Akizungumzia vita vinavyoendelea na mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala wa Israeli dhidi ya Wapalestina, Ramaphosa amesema kama ambavyo sisi tulipata uhuru wetu kupitia uungwaji mkono na mshikamano wa watu wa mataifa mengi duniani, na sisi pia tunaendelea kusimama katika msimamo na watu wanaodhulumiwa kwenye sehemu mbalimbali za dunia. Afrika Kusini ilifungua kesi dhidi ya Israeli kutokana na jinai za kutisha zilizofanywa na utawala wa Israeli dhidi ya Wapalestina. Ilifungua kesi hiyo katika mahakama ya kimataifa ya jinai yenye makao yake mjini The Hague huko Uholanzi mwishoni mwa mwaka 2023. Nchi kadhaa duniani zimeunga mkono kesi hiyo katika mahakama ya kimataifa ya haki ICJ ambayo ilianza kusikilizwa hadharani mwezi Januari mwaka 2024. Jeshi la Israel limeendelea kufanya mauaji ya umati dhidi ya wananchi wa Gaza na hadi hivi sasa limeshaua zaidi ya Wapalestina 45,500, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto tangu Oktoba 7 mwaka 2023. Mwezi Novemba mwaka uliopita, Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ICJ ilitoa hati ya kutiwa mbaroni Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na waziri wake wa zamani wa masuala ya ulinzi Yoav Gallant kutokana na uhalifu mkubwa wa kivita waliofanya dhidi ya wananchi wa Gaza. Mtazamaji wa The World News, endelea kuwa nasi kupitia hapa hapa The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utapata taarifa hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Nikutakie heri ya mwaka mpya.